Baridi ya huku Germany inachoma kuchoma. Niliwaambia huku ukishafika upate kazi usifurahie sana juu huku lazima ubadilishe kazi karibu mara tatu nne ndio upate sasa ile inakufit completely. Like unaweza pata job ndio, and then uende uanze job alafu upate boss yako yule mtu anasumbua sana, ni anapenda kusumbua sumbua, kupatia kazi mingi na tu, in short ni mracist. So ana favor wale wengine but wewe anakupatia kazi mingi, so unapatanga place kama hiyo inabidi ume kündigen, as in ume quit and then unaangalia job yenye inakufavor, ama unapata job ndio umepata kazi ni mzuri, but shida wafanyikazi wenye wako hapo hatari sana, watakuwa tu ni wana ile wanasema ufanyi kazi, uko lazy, sijui uko na nini na nini, story mob tu. Kwanza upate au ma refugees kama wa Gambia, Nigerians, so wanapenda kujifavor kwa mdosi ile. Unajua ukiwa na job contract, ni hiyo job imekuweka wapi? Germany. So lazima ile kujipendekeza kwa mdosi ile, mdosi huyu amefanya hivi, mdosi huyu amefanya hivi na hivi, mdosi huyu hajafanya hivi na hivi. So unapatanga uko job but you are stressed because your fellow Africans wanajipendekeza kwa mdosi ndio wapata zile favor sema wa renew contract yao. So unapatanga place kuna Waafrika kwanza refugees ogopa sana. Mostly ni hizi job zote za nini laga laga hizi inakuanga mbaya sana ukipata place kuna Waafrika wengi alafu wewe uko na papers na residential permit unaweza fanya job, so ukusikianga wivu ile wanaona huyu jamaa ako na kila kitu na ako hapa na sisi, so inafaa tumtoe hapa ndio asituharibie hii kazi, ama ndio asipewe mamlaka kidogo tu ile position ile juu uko na nini na paper you can lead the other group like team leader ni team leader, you can be team leader ama kitu kama hizo. Unapatanga wengi wanakuonea wivu. Kitu kingine yenye itafanya ubadilishe job tena in Germany ni do. Utapata place fulani unafanya job unalipwa €12. Mwingine anakuambia anafanya the same same job anapata €14. So itabidi umebadilisha job, umeachana na hiyo ingine, umeenda place kuna do, and then kuwa unaongea na watu. Kama uko Germany usinyamaze tu ati ukuwe comfortable juu uko na job ya €12 per hour. Unaona sasa wewe umefika. Ongeanga na watu waulize unapata pesa ngapi, wanakuambia naweza apply wapi kazi ingine, unaambiwa. So ukiwa Germany lazima ukuwe updated, unajua pesa ndio kitu ya maana, si kitu ingine. And then ukaenda kufanya job place kuna utu tumutu unaitwanga aje, utu tumutu twa Philippines. Tu Philippines tuko na udaku. Ukienda mahali uapply job and then upate tu Philippines, wewe umeisha. Tutakutesa. Alafu tuko na mdomo. Unajua tunakuanga tu tufupi tufupi hivi. So unapatanga umefika job hao ndio wako wamejaa. So unapata walifika kitambo wanajua kuongea vizuri. So udaku watakuwa wanapeana kwa mdosi kila siku. As in huyu amefanya hivi, huyu amefanya hivi, huyu hajafanya hivi. Alafu wanataka yani mko same position but wanataka wao wakuwe ndio the leaders. Unacheki? Wanajifanya wao ndio leaders, so wanataka kulead ile kitu tunafanya uonekana wao ndio wanajua sana. So unapatanga tena story kama hiyo ni noma. And then kitu kingine tena ni family. Ukiwa na mtoi huku huwezi work vile yaani namwaga makamasi juu ya baridi. So ukiwa na mtoi unapatanga huwezi work like in shifts like 6 to 2, 2 to 8 ama 9. So lazima tena uquit job, utafute job inakufit na mtoi wako. Like unaweza pata job ya 8 to saa 8 because watu wana kindergarten from 7 to saa 9 ya jioni. So unapatanga ukiwa na mtoi working venye unataka, ni ngumu. So inabidi umechange job. So unapatanga umekam Germany, but after one year you are on your third job because situations zimekuwa ngumu and then you need something to keep you going. And then kitu kingine nimesema ni do. Do pia inafanyanga msee anabadilisha job sana. Like Unapata job ndio, but unataka ile kitu inakufavor. Nilimwambia utapata msee ako Germany anapata job ya 12 point something euro per hour na kuna mwingine anafanya na 14 euro per hour, so inabidi umebadilisha job, umeenda kwa ile ingine. Hata ukifika Germany upata job ya 14 euro ama 15 euro ama 16 euro, still apply for another job. Una apply tu makazi, yani ile una keep unajikeep busy na nini na nini, and then unapata kuna place do iko mob, do iko sehemu, so unaweza enda hapo. Kwanza kama uko na house building, kwanza nurses, nurses wako na pesa. Utapata wewe ni nurse huku Germany, uko na experience ya tuseme 5 years, tena mwingine ni nurse na ako na experience ya 5 years. Unapata yeye anafanya job na 26 euro per hour, na wewe juu ni mjinga unafanya na 18 euro ama 17 euro juu jui. Alafu Wajerumani ni wajanja, hawakuambiangi pesa yao. Unamuulizanga, "How much do you earn per hour?" Anakuambia, "Ah, let's not talk about that." Juu wao wako na pesa mingi kushinda. Juu akikwambia unaweza enda ambia boss and then ilete noma. So you must keep updating yourself na salary na kila kitu, benefits. Benefits ni mingi kwanza. Kuna some jobs ukiingia unapatiwanga like pesa fulani. Kwanza nini hizi za Heim nini hizo, kuna pesa hata before uingie tu, kuna pesa lazima upatiwe. So unaulizia kanini kitu kama benefits ni gani na gani zinakuwa offered huko, so unakuwa updated, unajua nikiingia hii kazi, unajua huwezi kuambia tena kitu kama ukiwa unafanya Lagerarbeit, kitu kama ya fare lazima ulipiwe na inaitwanga Arbeit fee, ya site fee mama inaitwanga site what, lazima wakulipia kitu kama fare ama wakubuyie food. So unapatanga wase wengi hawajuangi vitu kama hizo. Food si ati nini wanakubuyia ati food ya directly but indirect, like unaweza ambiwa utakuwa unapatiwa 5 euro per day extra on your money, ama unapatiwa 10 euro per day as long as you're working like Monday to Friday, unapata 10 euro times 5, hiyo ni 50 euro per week, per month hiyo ni almost 200 euro, unacheki. So kuna vitu za extra cost lazima tena unaulizia. As long as uko Germany umeapply kazi, lazima uulizie sasa ndio uambiwe huku unaendanga hivi na hivi na hivi. But ukinyamaza, site firma wanakulanga pesa yako yote, inabaki umebaki huku unateseka kama umbwa. Niwaambia huku usipokaa mjanja utateseka mpaka ukufe huko. So guys, I'll see you on the next one. Thanks for watching. Road to 10K subscribers. Make sure umesubscribe, comment below, share if you like, and then I'll see you on the next one. So bye bye.